Hello guys, karibuni tena kwa channel yangu, naitwa Mwanaharusi Nzao, na leo tupika mkate wa sinia. Na katika mkate wa sinia niko na iliki, ndio hiyo nimeiponda, though sitatumia yote. Na hapa niko na mchele ambao nimeusoak overnight. Hapa kuna blender, hapa kuna sukari, hapa kuna tui la nazi zito kabisa. Hapa niko na iliki, not iliki, hamira, na makasi nitatumia na hicho kijiko. Sasa huu mchele nimepima hii sidhani kama ni kota, nimepima hii kwa sikutaka kupika mwingi, sikutaka kupika nusu, so nimepima hii, it's more than a quarter nafikiri, sababu kota ni mkebe wa kota ni mdogo, but sasa hii ndo mchele umetoka, so unaona vile umekuwa mwingi, umefura sana sana sana. Na kama unataka mchele mzuri wa mkate wa sinia, usinunue mchele expensive, nunua tu ile local. Local ndio itatoa mkate wa sinia mzuri. So andamana nami hadi tamati. Sasa nitachanganya kila kitu then ni blend. Tushaweka mchele, tukaweka iliki, tukaweka sukari. Sasa nimeweka sukari hii moja na nusu yake. Unaweza weka kulingana na utamu wako ule unavyotaka, ili nitue. Then tuna blend. But before to blend kuna hii hamira. Hamira nitaweka after ku blend. Andamana nami hadi tamati. Ndio hiyo tushamaliza ku blend. Ndio hiyo. Sasa tutaweka hamira yetu. Ndio hiyo, kisha tukoroge. Tutakoroga alafu tutaacha for 30 minutes tuone kama utakuwa umefura. Then tu okay, ama ni kubake kama nini, tufinike mkate wetu na makaa. Nitatumia jiko la kawaida la makaa. So andamana nami hadi tamati. And please subscribe. Kama huja subscribe, please subscribe. Na pia like the video and pia share with your friends and family. Ndio hiyo hamira yetu ishachanganyikana. Sasa tutafinika for 30 minutes then tuangalie kama utakuwa umefura. Haya. So tuone after that 30 minutes, ndio hiyo. Woo! Umefura sana sana sana. Tutakoroga tena. Alafu hapa kuna hii sufuria. Hii ndio tutafinikia, yani tutatengezea mkate wetu sinia. Nimeitia mafuta vizuri, nikapaka mafuta huku juu, hata mengine simuona. Ndio mkate usishike chini wakati ukishaiva, ukimimina hivi watoka vizuri bila kusumbuka. But sasa vile umefura hivi, tutamimina kwa sufuria kama hivi mnavyoona. Nitamimina kwa sufuria tena hivi. Kisha niache tena for 15 minutes tena ufure tena ndio nifinike. Tutafinika tena 15 minutes tena tuone, alafu ndo tufinike na makaa sasa. Haya, tumeacha tena after 15 minutes ndio hiyo. Unauona vile huko. Tutakoroga tena kidogo. Kisha sasa tutafinika na makaa sasa. Yeah. Umeumuka vizuri vile ninavyotaka sasa. Sasa nitafunika na makaa. Haya, tumeregesha kwa jiko, tutaacha for 40 to 45 minutes then tutoe. Evet. 45 minutes ndio hizo zimeisha. Mkate wetu ndio huo umeuona. Ndio huo. Okay, acha tuumimine sasa tuone finishing product. Ndio hiyo.